Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona michambo inazidi kuwa mikubwa kati ya Shilole na team WCB.
Ni hatari.
Yaani manake hawa ni watu wa WCB kuanzia Diamond, UCHEBE, Lukamba na wale wengine wote wakina Juma Lokole wakiwemo.
Na wana na kina Juma Lokole akiwa
Design kama wanamponda Shilole pamoja na ule mpenzi wake mpya.
mpenzi wake mpya. No, brand new in town.
Aise, kwa hiyo hawa watu wanampenda sana UCHEBE,
Watakuwa wanampenda kwa sababu unajua ni mshikaji kitambo, wameanza naye kwenye game kitambo mpaka siku tunaanza wa WCB, alafu basi tunaona wanatengeneza naye, wanatengeneza magari, anatengeneza magari ya pale, alafu kwenye mapati pati yote anakuwepo.
wale watu wa WCB wale.
Wameenda kule si kwenye nini, kwenye yacht alikuwepo na yeye anakula burudani. Kwa maana yake ni kwenye maboti ya maana yake na yeye ameshakuwa vile familia ya pale.
Kwenye maboti kule kwenda kutembea tembea.
Sasa kama ni familia ya pale, hawezi akamsaliti wakaanza kumsupport mwanaume mpya wa Shishi. Shishi atabaki na nafasi yake WCB, lakini yule mwanaume huenda wasimkubali kwa sababu ni mpya, ambaye alikuwa anamjua alikuwa ni UCHEBE.
UCHEBE. Uche.
Uche. Uche the Great.
Sasa huyu bwana UCHEBE kwanza leo siku ya kwanza yani leo start, yani kitu cha kwanza ambacho kakifanya leo ni kwamba amepost ile ngoma alafu akiwa anaimba mwenyewe.
Akawa anaimba afu anacheka sana.
Uso wako si wastara wala makeup inakushuka, sijui ni nini ni wesi sijui wa Mbagala upande daradara sijui ni nini, alafu akacheka sana, unaona
Okay. Alafu akaanza akaweka emoji za kucheka sana. Kwa maana yake watu wakajua moja kwa moja hili dongo hili, huu wimbo huu yani anautumia kama vile fimbo kumpigia Shishi Baby.
Shilole, watu wakaanza kumtukana pale, mwanaume gani move on sijui ni nini. Sasa huyu jamaa anaitwa Lukamba. Lukamba bwana ni mpiga picha wa Diamond Platnumz. Hapo ndio ujue sasa kwamba crew ya WCB yote inaenda kwa nani kwa UCHEBE.
Kabisa. Kwa UCHEBE.
Kwanza unakumbuka siku ile ambapo UCHEBE ameposti picha akiwa yeye na Diamond alafu anacheka sana alafu akasema hatupigi picha kwenye miti sisi, tunapiga picha kwenye yacht.
Kwenye yacht.
Unaona kwamba na Lukamba alikuwepo kwamba bwana sisi aga hatupigi picha kwenye mamiti, mamisitu, hatujaa mijusi sisi, hatujawa vinyonga.
Na Lukamba alikuwepo, na Lukamba ndo aliwapiga picha. Sisi sio mamimea, yani tuna sisi hatukai, hatutaki mambo ya kitoto, si mambo ya sisi sio Wahindi kupelekana kwenye manyasi mkalio na nyoka afu mwanza kusema tuko kwenye masababu ya mahaba.
Sisi sio manyasi, tunapiga picha kwenye yacht.
Mahaba gani hayo?
Unaona? Sasa huyu Lukamba siku hiyo hiyo akapiga tena picha akamwambia yani huyu UCHEBE huyu akapiga picha akamwambia Lukamba nipige picha kifua wazi, nionyeshe kifua amejaa.
Amejaa.
Alafu akaja akaichukua ile picha akaiposti kwenye akaunti yake ya Instagram huyu UCHEBE akiwa kifua wazi na nini.
Okay.
Alafu Lukamba akaja akamtag yule mwanaume mpya
Wa Shishi.
ya yule mwanaume mpya wa Shishi ambaye anaitwa Romi, akamwambia Romi, tatizo ni kifua kaka, kifua ndo tatizo kaka.
Hauna kifua.
Alafu ana comment kwenye akaunti ya Instagram ya UCHEBE, maanake kawapambanisha hapo wanaume wawili ambao walitoka na mwanamke mmoja.
Hana kifua. Wametoka, yani UCHEBE alitoka na Shishi, yani alikuwa mme wake halali. Baadaye amekuja mtu mwingine tena kuchukua nafasi yake, kwa hiyo akabidi amtagi yule Romi.
Alafu Romi kwamba Romi ana kifua.
Kwa tatizo huna kifua Romi. Kifua sio kifua cha maneno cha kuambiwa maneno kavumilia, yani sio kama kile kifua cha wanaume kwamba unaweza unavumilia matatizo, ni kifua muonekano. Yani yale ma six pack, ma ten pack ndo anaambiwa hayo.
Shilole akaja akasema kwamba Shilole huyu akaja akamwambia kwamba wewe Lukamba, kifua bila hela inahusu.
Hatari sana, haya mambo ni mazito.
Tunyamaze kama dakika mbili ndugu yangu.
Ni masikitiko. Tutafute hela, yani swala ni kwamba tutafute hela.
Shilole anamwambia Lukamba kwamba huyo mwenzako ana kifua bila hela inahusu.
Kifua bila hela inahusu.
Kwa kale kapiga picha kale kanaonekana kwa hela ni moto.
Itakuwa mshikaji atakuwa na hela. Huenda hata Lukamba ametokea kwa kale kaja. Huenda Lukamba anakafahamu kale kashika, sababu sio wote wapiga picha, kama kuna wapiga picha maana yake wote wanajuana. Unaona? Yani unakuta wanajuana ya kwamba mshikaji mwanangu, kwa mwanangu umetoboa mwanangu, umeingia kwa Shishi asi mwanangu.
Ya, watakuwa wanajuana Watakuwa wanajuana.
Poa mwanangu, ndio maana unaona hadi hapo anaweza anamtagi maana yake wanafahamiana.
Wanafahamiana.
Yaani ni ule utani lakini anamtagi mwanangu asi upo kwa Shishi mwanangu, sio eh? Poa mwanangu, endelea. Kwa mwanangu asi una wewe vipi Uche vipi unamcheki alivyo mwanangu siku hizi amekatika nyama.
Una kifua kama cha Uche?
Kweli asivi kidogo anaonekana amejaa.
UCHEBE.
Kwa sababu unajua madada wa mjini wanapenda vifua. Sasa
Sasa Shilole anasema kifua bila hela inahusu.
hapo ndo anakuja sasa Shishi anakuja kutukomesha. Komesha, komesha Shilole, komesha. Kwamba sawa ana kifua bila hela inahusu. Aibu sana, tutafute hela jamaa yangu.
Tutaendelea tukutukana matusi mpaka mwisho. Mpaka mwisho tunatukanwa.
Ukiwa maskini.
Vibaya sana. Kwa sababu hela kama huyu hapa anasema manake yani hana hata mpango wa kurudiana na Shishi na UCHEBE. Na anakuambia kwamba kifua bila hela inahusu wewe, eh? Ya nini yote unajigalagaza ya nini, unaongea maneno mengi sana alafu unajua unayemsifia hana pesa, inahusu. Aibu sana. Aibu, siongei tena.
Lukamba hapa anasema kwamba shemeji, alafu akacheka sana.
Leo shemeji umefika huko leo.
Shemeji Shishi.
Kwa maana yake yani walikuwa wanamuita shemeji. Haumhitaji Shishi, yani kwa heshima yake wanabidi wampe ile shemeji. Kwa hiyo shemeji leo anaanza kusema hivyo kweli maneno kama hayo kwamba kifua bila hela. Kweli? Haya la Shishi naye ni hatari. Kwa nikajua watu wanaochambana ni Wazaramo, kumbe na watu wa Igunga na wenyewe ni moto. Se.
Kwa hiyo manake hapa mjini ukiwa una kifua bila hela, hiyo inakuwa ni nini tunaita? Kwa haraka haraka.
Kwa ukiwa una hela.
Ukiwa na kifua kikubwa alafu una hela.
Unajua bana, sometime hivi vitu hizi challenge kudharaulika inatakiwa kuwepo ili uweze kufanya kubuni sasa nifanyeje na mimi niweze kumprove kwamba mimi na hela sasa hivi. Kwa hiyo inaweza ikamsababisha nani UCHEBE akapata hasira. Mimi na mimi nalipata hiyo na kama imeshafikia watu, imeshaingia Insta. Kwa hiyo nafanya, kumbe hapa naendelea kwa sababu ya mimi sina pesa. Kwa hiyo najikuta naanza kufanya kazi kwa hasira. Kwa kama Harmonize ambaye sema kwamba hivi watu yale maneno ya watu wa Insta ndio yalinifanya mimi nifanye kazi kwa bidii. Kwa hiyo yeye anapodharauliwa hivyo, anaposema hivyo kwamba kifua bila hela, anasema kumbe huyu mwanamke ananichukulia mimi poa sana. Basi acha nipambane nitafute hela. Kwa anatafuta hela sana kwa bidii ili aweze kutoboa na awe na kitu chake mwenyewe, awe na miradi yake, awe na bonge hata na bonge la shop kwamba kweli ni kwa UCHEBE.
Wewe sasa Garage inalipa
Inalipa, lakini sasa ndo maana yake sasa kama huyu dada anamdharau mume wake, anaonekana gereji haina hela.
kuliko mgahawa.
Kuliko mgahawa. Mgahawa unaonekana na pesa sana. Of course tuongee ukweli, chakula, kufanya biashara ya chakula ndo kila kitu katika maisha. Chakula mtu hata kama yani kwenu huna kitu chochote lazima utakula. Yaani utafanya juu chini uweze upate chakula hata kidogo. Kwa Shishi kufanya biashara chakula inalipa sana kuliko hata gereji. Huenda.
Kwa sababu gari ikiharibika unaweza ukapaki.
Ya unaweza mtu anasema sasa mwanangu ngoja niweke kwanza hapo, naiweka naacha hapa garage afu kidogo nijipanga hata wiki mbili tatu hivi, baadaye nitakuja nitengeneze. Umeona? Kwa hiyo sio kwamba afu magari sio kwamba kila siku yanaharibika. Unaweza kuharibika kidogo tu, mtu anatengeneza tu kwa shilingi 20,000 kidogo tu, tatizo dogo mtu anakuja.
Lakini kula kuko pale pale.
Lakini kula lazima, yani uweze ukashinda. Bora mtu aseme bora gari niache garage afu niendelee kula, nipate hela ya kula, nitunze hela ya kula. Yaani kula ni lazima. Kwa hiyo biashara ya chakula yenyewe ina faida sana. Yenyewe sio ya kuongelea mdomoni kwamba unaelekezwa na mtu kilima eka moja utapata msimu gunia mangapi, utakuja uuze milioni ngapi, chakula lazima watu wataenda kula. Umeona?
Aise, bwana ndo hivyo. Wewe sijui una maoni gani bwana kuhusiana na hili jibu la SHILOLE kwenda kwa mume wake ambaye ni UCHEBE aliyekuwa mume wake, au sio?
UCHEBE aliyekuwa Masibe sio mume wake. Alishasema asitambulike kama nisitambulike kuanzia leo, nisitambulike kama mimi ni mke wa UCHEBE.
Asiye sio mume wake.
Kwa maana yake aliyekuwa mume wake UCHEBE, kwamba inahusu ni bure sana.
Kwamba kifua bila hela inahusu.
Lakini mdada ni mkubwa bana, nataka aache naye kuchambana bana, sio vizuri kumchamba mwenzie. Unajua kumchamba mwenzie kwa maneno kama yale inakuwa sio vizuri.
Eti kifua bila hela inahusu.
Inahusu maskini wa Mungu, unajua ni hatari sana.
Hatari sana. Weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Na subscribe kwa wewe ambaye bado hujasubscribe kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini kisha bonyeza alama kengele kwa mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati. Chao.